Sowing time, Jesus may come at any time and you're not aware.
Lakini kama haupandi muda, Yesu anaweza kuja wakati wowote na haujui.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are living in the world that's controlled by time and the season,
Tunaishi katika dunia ambayo inadhibitiwa na muda na majira, lakini haya yote yataondoka.
but they will all go away. Earth and heaven shall go away, but the word of God shall remain.
Mbingu na nchi zitaondoka, lakini neno la Mungu litabaki.
Is it not?
Yes, sivyo ilivyo?
Is it not?
Yes, sivyo ilivyo?
But there's another time that we don't talk much.
Lakini kuna wakati mwingine ambao hatuongelei,
We don't preach much.
hatuhubiri sana,
We are not here forever.
hatuko hapa milele.
There is eternal life.
Kuna maisha ya umilele, kuna muda wa umilele
There's eternal time. Where can people are going to spend their time eternally?
ambapo watu wanaenda kutumia muda wao milele huko.
Many men of God are spending their time
Watumishi wengi wa Mungu wanautumia muda wao wakiwateta wengine, wakiteta watumishi wengine,
backbiting people, backbiting other missionaries, backbiting other ministries.
wakisengenya huduma nyingine.
That's the Bible, I mean, that's the gospel they have.
Hiyo ndio injili walionayo.
Spend your time, invest it in the kingdom of God.
Utumie muda wako na uwekeze katika ufalme wa Mungu.
Time is coming, and time is now.
Muda unakuja na muda ni sasa.
Make use of it effectively.
Utumie vizuri sasa.
Please, you go in there, you have heard what we have been taught about.
Tafadhali. Unaenda kule. Mmesikia kile ambacho nimewafundisha.
Go and make use wisely of your time.
Utumie muda wenu vizuri.
Don't backbite other ministries.
Usisengenye huduma nyingine.
Don't backbite other people of God.
Usisengenye watu wengine wa Mungu.
There's no such time.
Hakuna muda aina huo.
Hallelujah.
Haleluya.
I know God's going to use you mightily.
Najua Mungu anaenda kuwatumia kwa njia kubwa sana.
And He has started using you mightily in the area.
Na ameanza kuwatumia kwa namna kubwa sana.
People talk about you.
Watu wataongelea nini?
People will mock you.
Watu watawang'onga na kuwakejeli.
People will talk nonsense about you.
Watu wataongea upuuzi kuhusu nyinyi.
But make use of your time wisely, invest them.
Lakini utumie muda wako vizuri.
You know who you are.
Unajijua wewe ni nani?
And you have seen God.
Na umemwona Mungu.
You didn't come here to be preached about God.
Haukuja hapa kuhubiria kuhusu Mungu.
And in fact, I have no time to teach you about God.
Na kwa hakika sikuwa na muda wa kuwahubiria kuhusu Mungu.
Because you have been taught many years ago.
Kwa sababu mmefundishwa miaka mingi sana.
You have heard about Christ many years ago.
Mmemsikia kuhusu Kristo muda mrefu sana.
But you came here to see Jesus in reality, the manifestation of Jesus.
Lakini ulikuja hapa kumwona Yesu katika uhalisia. Udhihirisho wa Yesu Kristo.
That's what you came here for.
Ndicho ambacho umekijia hapa.
Now that you know, why having time with such people?
Sasa kwamba unajua kwa nini una muda na watu aina hao?
Why having wasting your time on fleshly people?
Kwa nini unapoteza muda na watu ambao wako kimwili?
You know who you are.
Unajijua ni nani?
You know what you have.
Unajua una nini ndani?
You know the master you are serving.
Unajua Bwana unayemtumikia.
Why should you shout on other people?
Kwa nini wapige kelele wengine?
Let them backbite you.
Waache wasengenye.
Let them back at you.
Waache wakupigie kelele.
You know what you are doing.
Unajua unachokifanya.
Keep silent.
Nyamaza.
Keep time.
Tunza muda.
Move forward.
Enenda mbele, songa mbele, songa mbele.
Go ahead. Forget about nonsense.
Sahau kuhusu upuuzi wa aina huo.
Because you might be offended and stop doing what you are caused, I mean, what you are taught to do.
Kwa sababu unaweza kukwazika na ukaacha kukifanya kile ambacho umeitiwa kukifanya.
Remember, when you stop, time is not stopping.
Kumbuka, ukiacha wakati hausimami.
It's you who are stopping.
Ni wewe na wewe simama.
Time is going up.
Muda unasonga mbele, muda unaenenda mbele.
Time is dynamic. You're wasting time.
Wewe unapoteza muda.
Time will come.
Muda utafika, utasaga meno yako.
You will gnash your teeth. It's a time to redeem time.
Ni wakati sasa wa kukomboa wakati.
And God is here.
Na Mungu yuko hapa kukupa nguvu ya kukomboa wakati.
Give you power to redeem. Me, I never play with time.
Mimi sichezi na muda.
Today,
Leo
naangalia saa mpaka saa 4:30 dokta hajafika.
I looked until 10, doctor is not here.
Nikampigia simu, dokta uko wapi?
I called doctor, where are you?
Niko Banana.
I'm in Banana. I'm at Banana.
Okay, that's good.
Yeah.
Unaweza kuwa rafiki mwema.
You can be a good friend.
Uko vizuri.
You're good.
Lakini zidi dakika 5 hapo
But if 5 more minutes have passed,
urafiki wangu na dokta utaingia mashakani.
my friendship would have got with him would have gotten weary.
1 minute to me, it means a lot.
Kwa sababu dakika moja kwangu ina maana kubwa sana.
1 minute can destroy a nation.
Dakika moja inaweza kuharibu taifa.
1 minute can destroy multitude of people.
Dakika moja inaweza kuharibu umati wa watu halaiki.
A bomb can kill a person, I mean, multitude of people within 1 second.
Bomu linaweza kuua halaiki ya watu ndani ya sekunde moja.
Somebody lay hands on you.
Unaweza kupona kwa sababu kuwekea mikono.
I know there are too many testimonies that people have and they have even not laid the hands on themselves.
Najua kuna shuhuda nyingi sana ya kwamba ambazo watu wanazo na hawakuwekewa mikono.
Just timing.
Kutime muda, kuuvizia muda sahihi.
As I'm talking now, there's a certain power moving around.
Ninapoongea sasa, kuna nguvu ambayo inatembea.
I don't know how many of you are sensing that.
Sijui ni wangapi wanahisi hiyo nguvu.
I don't know it's for any, whoever, I don't know.
Sijui ni kwa ajili ya nani.
But that power has come for just one person.
Lakini hiyo nguvu imekuja kwa ajili ya mtu mmoja tu.
For just one person.
Kwa ajili ya mtu mmoja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Who is that person?
Ni nani huyo mtu?
No, I'm not joking.
Sitanii.
I'm not joking.
Sitanii.
That power has come for somebody.
Hiyo nguvu imeshuka kwa ajili ya mtu.
I'm feeling it. I'm sensing it.
Ninahisi.
If you are somewhere there, continue receiving.
Kama uko mtu pale, endelea kupokea.
I say continue receiving.
Endelea kuipokea.
I say receive it.
Pokea.
Yeah, he's receiving that.
Anapokea kule.
Who is that? Who is that?
Ni nani mwingine anayepokea?
When the power comes, somebody in the spirit
Kuna muda
that controls other times, of which you, Christian, you have to be there.
ambao unadhibiti mida yote ambayo wewe Mkristo inabidi uwepo huko.
This time, this earthly time can be controlled.
Huu muda hapa kimwili unaweza kudhibitiwa kama ukiingia katika anga la Mungu la muda.
If you enter the realm of God of time, it's easy for you to redeem time.
Ni rahisi kwako wewe kukomboa wakati.
I don't know who is that to receive that today.
Sijui ni nani huyo utapokea leo.
Now, the principle of time, as I say, keeps on going on forward.
Sasa kanuni ya muda kama nilivyosema, kanuni ya muda ni kwamba bado muda unasonga mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
It's not static.
Hausimami, yaani sio wa kusimama, haukwami.
So you cannot delay time,
Kwa hiyo hauwezi kuuchelewesha muda,
but the time can delay you.
lakini muda unaweza kukuchelewesha wewe.
You cannot delay time.
Hauwezi kuuchelewesha muda.
Time is dynamic.
Muda unasonga mbele.
But if you don't keep, eyes on time, it will leave you.
Lakini usipochunga muda utakuacha.
Be healed in the mighty name of Jesus.
Ponywa katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo.
I said,
Nilisema
it's one person.
mtu mmoja,
There was a power of deliverance that came here.
kulikuwa na nguvu ya ukombozi ambayo ilikuja hapa.
I don't know how many sensed it.
Sijui ni wangapi walihisi.
So if you think I'm talking, in fact, I'm in the spirit 100%.
Kwa kama unafikiri ninazungumza tu, niko katika ulimwengu wa roho 100%, niko rohoni, niko katika anga la muda.
I'm in the realm of time. Hallelujah. So everything that you have come here for, as I'm talking right now,
Haleluya. Kwa chochote ambacho umekijia hapa, ninapoongea sasa,
God has released power.
Mungu ameachilia nguvu.
I don't know for who.
Sijui kwa ajili ya nani.
Only those who are sensitive to time,
Ni wale tu ambao wako makini na muda
they'll sense the power of God that's moving right here.
watahisi nguvu ya Mungu ambayo inazunguka mahali hapa.
Oh my God. I'm talking to people who can understand me.
Ninaongea na watu ambao wanaweza kunielewa.
Holy Spirit, let that power touch somebody.
Roho Mtakatifu, hiyo nguvu naomba ikamguse mtu.
Whoever is undergoing such problem,
Yeyote ambaye anapitia tatizo hilo, naomba akapokee katika jina la Yesu Kristo.
let him or her receive in the name of Jesus Christ. Just receive it.
Pokea.
Just receive it wherever you are.
Wewe pokea tu pale ulipo.
Yes, receive it.
Ndio, pokea katika jina kuu la Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
He's receiving that.
Anapokea.
Just receive it.
Pokea.
I say receive it.
Pokea.
Just receive it.
Ndio, pokea.
Receive it.
Pokea.
Mtu
Ikiwa mtu asiokote pesa, pokea.
receive it. Just receive it. Just receive it.
Loves you.
Mungu anakupenda.
You are sensitive to time.
Uko makini na Mungu.
You have time the power of God.
Umeuvizia muda sahihi wa Mungu.
Receive that grace.
Pokea hiyo neema, nguvu ya kukomboa katika jina la Yesu Kristo.
There is a miracle power. Mighty Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Receive it.
Pokea.
I said, receive it.
Pokea.
I told you, you didn't come here just to celebrate the land.
Niliwaambia haukuja hapa kusherehekea mtoto wako.
You have an appointment with the Lord.
Una miadi na Mungu mahali hapa.
As I'm speaking now, there's a mighty power that has come down.
Ninapoongea sasa, kuna nguvu kubwa ambayo imeshuka.
Oh my dear Lord.
Oh Mungu wangu.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
Receive at the back.
Pokeni kule nyuma.
Receive at the back.
Pokeni kule nyuma.
Something powerful has come down.
Kuna nguvu kubwa ambayo imeshuka mahali hapa.
You know, there is somebody here who has stopped Jesus.
Kuna mtu hapa ambaye amemsimamisha Bwana Yesu.
And Jesus is here, right where you are.
Na Yesu yuko hapa mahali pale ulipo, kwa sababu amesikia kilio chako.
He has heard your cry. It's your time.
Ni wakati wako.
At the back, receive.
Kule nyuma pokea.
I said, receive.
Nasema pokea katika jina la Yesu Kristo.
Mighty God loves people who have a spirit of time.
Mungu anapenda watu wenye roho ya muda,
Those who are spiritually sensitive to time.
ambao wako makini kwa muda, kutazama muda.
Watching time. The people who are good, have a good sense,
Kuna watu ambao wana akili nzuri kuweza kuvuta muda.
to magnetize time. And the back, receive it.
Kule nyuma pokea katika jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Baba.
You know, I'm talking about time, but I'm not teaching you
Ninaongea kuhusu muda, lakini siwafundishi nyinyi
to go to learn how to
kuenda kujifunza namna ya kusamehe muda. Ni wewe kuwa makini, kwa sababu uponyaji, upako wa uponyaji unakuja na kuondoka, ukombozi unakuja na kuondoka.
because healing anointing comes and goes. Deliverance comes and goes. There is a time
Kuna muda
when Jesus is on the throne to declare.
ambapo Yesu yuko kwenye kiti cha enzi kutamka.
Not every time Jesus declares,
Sio kila wakati Yesu anatoa matamko,
he only declares and decree when he's seated on the throne.
anatoa tamko na kutangaza anapokaa kwenye kiti cha enzi,
When he's seated on the throne of mercy,
anapokaa kwenye kiti cha rehema,
he do declare and decree.
anatoa tamko na kutangaza.
Now, when did he do it? When did he declare things?
Sasa anapotangaza vitu ni kuhusu wewe, ni juu yako, sababu kwamba huu muda ameketi.
It's about you. You know, this is a time. He is seated. A man with authority declares when he is on the throne.
Mtu mwenye mamlaka anatamka akiwa kwenye kiti cha mamlaka.
Declarations are made when you are in throne. Declarations are declared when somebody is on throne.
Matamko yanaachiliwa mtu akiwa katika kiti cha enzi.
As I'm talking now, he's sitting on a mercy seat.
Ninapoongea sasa, ameketi kwenye kiti cha rehema.
It's a time to declare and decree.
Ni wakati wa kutamka na kutangaza.
Who is observing such?
Ni nani ambaye anatazama hivyo vitu?
Who is seeing that?
Ni nani anaona hivyo?
Only those who are virgins,
Ni wale tu ambao ni mabikira
who always are always with Jesus.
ambao wakati wote wako na Yesu,
People who are walking Jesus every time.
watu ambao wanatembea na Yesu wakati wote
They are those who can sense
ndio ambao wanaweza kuhisi
and can manifest time.
na wanaweza kuvuta wa muda.
So many people today
Kwa hiyo watu wengi leo
are working and living behind time
wanafanya kazi na kuishi nyuma ya wakati kwa sababu ya roho ya kuchelewa.
because of the spirit of delay. You have been delayed.
Umecheleweshwa, Kwa kujua ama kwa kutokujua.
Knowingly or unknowingly. But today, God will recover everything that was stolen by the enemy.
Lakini leo Mungu atarejesha yote yaliyoibiwa na adui yako.
Everything will be redeemed.
Chochote kile ambacho kitarejeshwa kwako.
God can reverse time.
Mungu anaweza kugeuza muda.
God can reverse time.
Mungu anaweza kurudisha muda nyuma.
He can reverse time
Anaweza kurejesha muda
and recover your time.
na kuweza kukomboa muda wako.
And that's why he's here to give you a power to recover.
Ndio maana yuko hapa leo kukupa nguvu ya kukomboa wakati.
So there are delayed promotion, delayed ideas, delayed marriage, delayed courtship,
Kwa kuna promotion ambazo zimechelewa, kuna mawazo ambayo yamechelewa, kuna ndoa ambazo zimechelewa, kuna uchumba uliochelewa, kuna fursa zilizochelewa, kuna uponyaji uliochelewa, kuna elimu iliyochelewa, kuna upendo uliochelewa.
delayed opportunities, delayed healing, delayed education, delayed breakthrough. This must be stopped now.
Hii lazima isimamishwe leo katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of God is going to release unto you the prophetic speed
Mungu anaenda kuachilia kwako kasi ya kinabii
that will recover everything that was stolen,
ambayo itarejesha yote yaliyoibiwa kwako, yote ambayo yamecheleweshwa kwako.
everything that was delayed. If you believe, time is coming now.
Kama ukiamini, muda unakuja sasa, anakaribia kuachilia hiyo sasa.
It's about to release that. Be observant to that.
Kuwa makini kutazamia hilo.
Start cutting your promotion.
Anza kukamata hiyo promotion yako, kamata hiyo idea, wazo lako, kamata, kamata hiyo fursa yako, kamata uponyaji wako, kamata uchumba wako, kamata, kamata upenyo wako.
Catch the idea. Catch your wazo. Catch the opportunity. Catch the healing. Catch the courtship. Catch the education. Catch the breakthrough. Today, everything that has been stopped, everything that has been delayed, must stop today.
Leo yote yaliyoibiwa kwako, yote ambayo yamecheleweshwa kwako, lazima yakomeshwe leo.
God is giving you prophetic speed to recover time, to recover what was stolen.
Mungu anakupa kasi ya kinabii kukomboa wakati, kukomboa yote yaliyoibiwa kwako katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of It's a time. It's a time for you to enjoy what my father,
Ni wakati kwa wewe kufurahia kile ambacho baba yangu,
what Power of God to accelerate is here.
Nguvu ya Mungu ya kukomboa wakati iko hapa.
You cankerworm.
Wewe nzige, wewe parare, wewe nzige,
You cankerworm. You locust. Loose my people.
achia watu wangu, achia watu wangu, achia watu wangu katika jina la Yesu.
Loose my Loose my people. In the mighty name of I'm telling you,
Nawaambia,
any demon
kila pepo linashikilia hatima yako,
holding your destiny, holding your development,
linashikilia maendeleo yako,
holding your prosperity,
linashikilia mafanikio yako.
loose, loose, in the mighty name of
Achia, achia katika jina kuu la Yesu Kristo.
Time has come.
Wakati umefika, watu wa Mungu lazima waingie katika anga la Mungu, anga la muda,
People of God must enter the realm of God, the realm of time, to subdue the tongue of the enemy.
kuweza kuchanganya muda wa adui katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus Christ. I'm sensing power of God that redeems
Nahisi nguvu ya Mungu ambayo
time,
inakomboa muda,
that's redeeming your economy, redeeming your ministry.
ambayo inakomboa uchumi, inakomboa huduma.
As I'm talking now,
Ninapoongea sasa,
believe in the apostolic ministry
iwe ni huduma ya kitume, ni wakati wa kukomboa wakati.
it's a time. So it's a generous time. Every apostolic mission,
Kila mission ya kitume, kila huduma ya kitume ambayo imecheleweshwa kwa nguvu ya kukomboa wakati, kwa upako wa kukomboa wakati, kombolewa, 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 kombolewa katika jina la Yesu.
every apostolic ministry that has been delayed by the supernatural power, by the supernatural anointing, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed. In the name of every prophetic
Kila huduma ya kinabii
that has been delayed, be redeemed, be redeemed,
ambayo imecheleweshwa, kombolewa, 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 kombolewa katika jina la Yesu.
be redeemed. In the name of every pastoral ministry that has been delayed by the supernatural power, be redeemed, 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 be redeemed.
Kila huduma ya kichungaji ambayo imecheleweshwa kwa nguvu ya kukomboa wakati, kombolewa, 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 kombolewa katika jina la Yesu.
Every teaching ministry,
Kila huduma ya walimu, kila huduma ya walimu ambayo imecheleweshwa kwa nguvu ya kukomboa wakati, naamuru kombolewa, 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 kombolewa katika jina la Yesu.
every teaching ministry that has been delayed by the supernatural power, I command be redeemed, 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 be redeemed. Every intercession ministry
Kila huduma ya maombi na maombezi ambayo imecheleweshwa, ninaamuru kwa nguvu ya kukomboa wakati, kombolewa, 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 kombolewa katika jina la Yesu.
that has been delayed, I command by the supernatural power, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed. In the name of you intercessor that have been delayed by the supernatural power, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed.
Wewe mwombaji ambaye umecheleweshwa kwa ajili ya kukomboa wakati, kombolewa, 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 kombolewa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Praise and worship ministry
Huduma ya sifa na kuabudu ambayo imecheleweshwa,
that has been delayed. Praise and worship ministry. Praise and worship ministry that has been delayed by the supernatural power.
huduma ya sifa na kuabudu ambayo imecheleweshwa kwa nguvu ya kukomboa wakati, kombolewa, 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 kombolewa katika jina la Yesu.
Be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed, be redeemed. In the My God.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
My God. My God. My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu.
I told you,
Niliwaambia
for those who are killing time,
kwa wale ambao wako makini na muda, wako makini na muda.
who are conscious of time, you see how God is moving.
Unaona namna Mungu anavyotembea,
And it's moving according to the time. It's moving according to the time.
na anatembea kulingana na muda.
So it's up to you to monitor to time.
Kwa ni juu yako kuchunga na kuuvizia muda wake sahihi.
If this time passes you,
Huo wakati ukikupita,
you won't get it there.
hautaupata tena.
It will take more time, more days.
Utachukua muda mrefu sana.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
The Lord is here alive touching people.
Bwana yuko hapa live anagusa watu wake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hear me.
Nisikilizeni.
Many Christians are crying for revival.
Wakristo wengi wanalia kwa sababu kwa ajili ya uamsho.
But many do not know how to do the timing of God's presence and power.
Lakini wengi hawajui namna ya kuutime muda sahihi wa Mungu na uwepo wake.
God is coming, has already come,
Mungu amekwisha kuja
and the revival started, yet people are praying for revival.
na uamsho umekwisha anza. Bado watu wanaomba kuhusu uamsho.
When he came for revival,
Alipokuja kwa ajili ya uamsho, ulikuwa umelala.
you are sleeping. Now you are fasting and praying for revival.
Sasa unafunga na kuomba kwa ajili ya uamsho.
Don't be kidded.
Usidanganyike.
Don't be kidded.
Usijidanganye.
People are not sensitive to the move of the Holy Ghost.
Watu hawako makini kuhusu mtembeo wa Roho Mtakatifu.
They are not watchful.
Hawatazami, sio mwangalifu.
Yet they are praying for revival.
Hali bado wanaomba kuhusu uamsho.
They are not living holy life.
Hawaishi maisha matakatifu.
Yet they are asking for revival.
Bado wanaomba kuhusu uamsho.
Revival
Uamsho
will never start where you think it's going to start.
kamwe hautaanza pale unapofikiri utaanza.
Revival will start with you.
Uamsho utaanza na wewe.
When you get fire of the revival,
Ukipata moto wa uamsho,
when you meet another person who has no fire,
ukikutana na mtu mwingine ambaye hana moto, huo moto ulioko ndani mwako utamgusa, na yeye pia atapata moto.
that fire will touch him. And you also get fire. When two get fire, when two get fire, you also go to other people, they get fire, and that's how the revival goes like that.
Mkipata moto, wawili wakipata moto, pia mnaenda kwa wengine na kuwasha moto, na ndivyo ambavyo uamsho unamwenenda.
But maintain holiness, maintain purity, integrity, maintain your faith, have the fellowship with the Holy Spirit.
Lakini tunza utakatifu, tunza usafi, tunza uadilifu, utunze imani yako, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
You don't have fellowship with the Holy Spirit, yet you want to have a revival.
Hauna ushirika na Roho Mtakatifu, bado unataka kuwa na uamsho.
I don't know.
Sijui, labda kama sijui Roho Mtakatifu, utaomba hata ufe
Unless I don't know the Holy Spirit. You pray until you die, and you'll never see revival.
na hautaona uamsho,
Because of no fellowship with the Holy Spirit.
kwa sababu hauna ushirika na Roho Mtakatifu.
Fellowship with the Holy Spirit is a life.
Ushirika na Roho Mtakatifu ni maisha, ni aina ya maisha,
It's a really life.
ni maisha halisi.
Just like you live with your wife.
Kama vile unavyoishi na mke wako, ndivyo ambavyo unakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
That's how you fellowship with the Holy Spirit. It's a real thing.
Ni kitu halisi.
You may cry calling Jesus 100 times.
Unaweza kulia na kumwita Yesu mara 100, hautasikika.
You cannot be heard. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So power of God is sensitive to time.
Kwa nguvu ya Mungu iko makini kwa muda.
The people who are sensitive to time are the ones who time the power.
Na watu ambao kwa makini ni wale wa kuitime nguvu.
Just like I said it to you.
Kama vile nilivyowaambia,
There's someone who is sensitive at time and is sensing in the spiritual realm the coming of the power.
kuna mtu ambaye kwa makini na muda na nahisi katika ulimwengu wa roho ujio wa nguvu.
So some of them magnetize the power even before it came.
Kwa baadhi yenu waliuvuta nguvu kabla haijafika hapa.
When I say it is here, they had already received it.
Niliposema imefika, walikwisha tayari ipokea.
That's people of God.
Hao ndio watu wa Mungu, na ndivyo unavyopaswa kuishi.
And that's how we're supposed to live with the Holy Ghost. Don't walk like a blind man.
Usitembee kama kipofu.
What I'm teaching here is really unpractical.
Ninachokufundisha hapa ni halisi na kinatendeka kazi.
One day, I was my daughter here at the living room.
Siku moja nilikuwa na binti yangu hapa sebuleni,
We were just chatting,
tulikuwa tunaongea
and the master came.
na Bwana akaja.
We were just talking,
Tulikuwa tunaongea
and the master came.
na Bwana akaja,
I told her,
nikamwambia,
mzee wa siku yuko hapa.
the man of old is here.
Hakunielewa.
She didn't understand.
Nikamwambia hapa, mzee wa siku yuko hapa.
The man himself is here.
All of a sudden,
Mara moja,
nilipoona kwamba anielewi,
when I saw that she did not understand, I said, don't you understand what I'm saying?
nikamwambia hivi uelewi ninavyosema? Lakini nilikuwa nataka ondoka niachie mimi nizungumze na mzee wa siku.
I wanted her to leave me so as I can talk to him.
So I shut my eyes
Kwa nikafumba macho yangu
and he knew now this man is not here.
na akajua huyu mtu hayupo hapa.
Nikahisi kwamba aliondoka.
I felt that she left.
Lakini baada ya muda nikakuta bado kamekaa hapa.
But after a while I saw her sitting beside me.
Sasa so she was also enjoying that presence.
Kwa pia alikuwa na ufurahia wa uwepo.
It came as a presence.
Ulikuja kama uwepo.
And I felt so good. I don't want to disturb her.
Na nilisikia vizuri, sikutaka usumbufu.
Just being sensitive.
Kuwa tu makini.
Your spirit must be sensitive
Roho yako lazima iwe makini kuuvizia muda sahihi wa uwepo wa Mungu.
to time the presence of God. So he do comes, but many people don't see it.
Kwa anakuja, lakini wengi hawaoni wala kuhisi.
He goes, he goes, and you just say, where is God?
Anatembea, anaondoka, na unasema Mungu yuko wapi?
He was there just a minute ago, but you didn't sense.
Alikuwepo hapa dakika moja iliyopita, lakini haukumhisi.
I might be speaking with my wife.
Ninaweza kuwa naongea na mke wangu, mara moja uwepo umekuja.
All of a sudden, the presence comes. Ah, baba na wewe vipi?
What's wrong?
Mbona uliniacha hapa dakika 5, 10, 15?
Why did you leave me 5, 10, 15 minutes?
Kumbe nimetoka nimekwenda kumwambia mzee niko hapa.
I left and told my God, I'm here.
Unasemaje mpenzi wangu?
What are you telling me, my Lord?
Unasemaje mpenzi wangu?
What are you saying, my beloved?
Just like that.
Hilo tu ni maisha.
It's life.